Nimesema maneno haya Useri, narudia hapa. Mara ya mwisho nilikuja kumzika rafiki yangu Michael Shirima Rombo, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Precision. Kwenye msiba wa Michael Shirima nikawaambia CCM, huyu mzee ametumikia mambo makubwa kwenye nchi hii, lakini ninyi mlimtesa badala ya kumsaidia. Michael Shirima aliniomba mimi nimsaidie bungeni, niongee na waziri mkuu aruhusiwe kujenga chuo cha marubani wa ndege Moshi, kwenye Moshi Airport. Nikaenda Dodoma tangu wakati wa Kikwete na nikarudia wakati wa Magufuli. Nikamwambia waziri mkuu wakati ule Pinda, Michael Shirima mkurugenzi wa Precision anataka kujenga chuo cha marubani Tanzania, anaomba mumkodishie uwanja wa ndege wa Moshi, watoto wetu wafundishwe urubani. Tanzania nzima, ndugu zangu wa Rombo, hatuna chuo cha marubani. Kenya wana chuo cha marubani, Uganda wana chuo cha marubani kinaitwa Soroti na South Africa. Tanzania nzima hatuna chuo cha marubani. Mimi hapa natumia rubani. Rubani wangu ni South Africa, mzungu ambaye analipwa $10,000 kila mwezi kurusha helikopta, ambayo ni sawa sana shilingi milioni 28 ya Tanzania. Hawa watoto wa Rombo hawa wangekuwa wamesoma, chuo cha Michael Shirima kingeruhusiwa leo, tungekuwa na marubani watoto wa Tarakea. Uongo kweli? Tungekuwa na marubani watoto wa Mwanza. Tuna watu wana akili matope, eti wakaniambia hicho chuo mbona nataka kujenga huko Uchagani kwao. Pumbavu mtupu. Tunaongozwa na majamaa ya namna hiyo, yaani tunaongozwa na viongozi ambayo ni mashamba za kutisha. Ni hivi ndugu zangu, mimi naongea kwa hasira kwa sababu ndio njia pekee ya kuwafanya muelewe. Tunacheka na nyani, ndio sababu tunavuna nini? Mabua. Tumeshindwa kusimamia uchumi wa nchi yetu. Viongozi wote wa mkoa, wa wilaya, hawa wakurugenzi, ma DC, ma RC, hayo yote yanayotafuta ni uchawa na kujikomba kwa rais. Hakuna hata mmoja anayebuni hawa watoto wetu watapata wapi ajira. Niambieni halmashauri moja hata ya Rombo ambayo kuna watu wanakaa wanasema Rombo mwaka huu kwenye shule na vyuo tutazalisha watoto 200,000. Basi hao watoto 200,000 tutafute miradi ya kufanya Rombo angalau watoto 40,000 wapate ajira. Kuna kitu kama hicho? Miji tumekaa serikalini ni kula, wanalala nyumba za serikali, umeme wanalipiwa na serikali, magari yao ya serikali, hawajui kulipa simu, hata simu za mkononi wanalipiwa. Wakienda hata vikao vya kukagua choo wanajilipa posho. Hawa watu tukiwaambia gharama ya maisha ni kubwa hawaelewi, kwa sababu hata nyumbani kwao wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, nyumbani kwao hawanunui chakula, wanapelekewa vitu, wanaambia ni tafrija kwa ajili ya kuhudumia wageni. Huo ndio ukweli.